Hiyo furaha ndogo hata mimi sitaki. Hiyo furaha ndogo hiyo ya mjomba wenu, ya baba yenu haiko hivi. Wangapi wananifurahia mimi kama baba yao? Ona huyu tunaongea nini? Haleluya. Basi kama vile mnavyonifurahia na mimi namfurahia baba yangu. Haleluya. Na baba huyu ni wa maana sana kwenye maisha yangu. Reverend Emmanuel John Mwasota ni baba wa maana sana, wa nguvu. Amezaa watoto wengi na mimi ni mmoja wa watoto bora katika watoto wake. Haleluya. Na najivunia kuwa naye hapa. Amenifundisha huduma, amenihubiria nikaokoka. Sikaeni kwanza afu nitasimama nikiwaambia. Amen. Hiyo ilikuwa amesimama kwa ajili yangu. Kwa ajili yake tutasimama tena. Amenihubiria nikaokoka, akanipa ndoa, akanipa mambo mazito sana, akanifundisha kuwa smart, akanifundisha kuwa na akili. Huyu mzee ana akili, anaweza kaongoza nchi ya Tanzania. He's very clever, ana akili nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mtu anampenda Mungu, ametunza ushuhuda kwa miaka na miaka na miaka na miaka na miaka. Kwake mimi ni mtoto, kwake ni family member, kwake anaweza anichape, anaweza anitoboe macho. Ukiona tumekwazana na wewe na hauna mahali pa kunishtaki, nenda kwa huyu. Haleluya. Hiyo ndo mahakama ya rufaa. Unaenda kwake unaambia mshua amenikwaza na sina mahali pa kumpeleka, nimekuja kwako, naomba umuite. Nikienda kwake sina la kusema zaidi ya kuanguka chini na kusema yameisha. Na leo tumebarikiwa kuwa naye katika ibada hii. Haleluya. Baba Emmanuel Mwasota, hawa ni watoto wako, ni wajukuu zako, wengine ni watoto wako kabisa, unawafahamu wengi na wengi wanakupenda, na huwa wakati mwingine wananisukuma sana, babu hajaja siku nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine hata sio mimi naye kuita, ni watoto wako hawa wanakuita. Wanasema tuletee babu, tumemisi sana. Kwa hiyo kuwa huru, ongea kile Bwana ameweka ndani ya moyo wako. Tunaheshimu neema iliyoko ndani yako na mafuta yaliyoko ndani yako. Wewe ni wa thamani sana. Mabibi na mabwana, are you ready? Nataka tukamlete kwetu katika madhabahu kubwa Bishop Emmanuel Mwasota aje anene neno la Bwana, aambatanishwe na vigele vigele vitoe cheche za moto katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Hallelujah. But kuna sponge nyingine? Badilisha sponge. Ongea polepole mwenzako asisikie, mwambie hello. Ibada ikiendelea usinidai madeni.
Asante, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nisaidie kumsalimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwenye ibada. Na ukiona haonyeshi ushirikiano, unaweza ukahama kiti kaenda mahali pengine. Nitaongea mambo kwa kadiri, kwa wastani, lakini mambo ya muhimu sana sana sana. Jambo la kwanza, nashukuru sana kwa Mungu kwa ajili ya nafasi hii, kwa sababu mnaweza mkapanga jambo, lakini Bwana asipoweka muhuri sio rahisi kutimia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi na siku hii ya leo, na leo niko mahali hapa. Na jambo la pili, namshukuru sana mtumishi wa Mungu askofu ambaye ni baba yenu, ambaye mimi ni mwanangu. Asante sana kwa ajili ya kufungua mlango kwamba wakati wowote naweza Kutembea nikaja kuwasalimia. Mungu awabariki sana sana. Mungu akubariki sana pamoja na mama wa rafiki yangu Josh. Mungu awabariki sana wote, wachungaji, viongozi, wazee wa kanisa, wote viongozi kwa nafasi zenu. Bwana awabariki sana kwa kushikilia kazi ya Mungu mahali hapa. Siku za leo, yani miaka yangu ya sasa katika huduma, sihubiri, lakini natoa ushauri. Kwa sababu ukifika mwezi wa sita, mwezi wa nne mwaka kesho itakuwa ni ukifika mwezi wa nne, mwezi wa sita mwaka kesho itakuwa ni miaka 52 toka nilipookoka. Na mwezi wa nne mwaka huu nilikuwa namaliza miaka 47 kwenye huduma, na huu ni mwaka wa 48 toka nilipoanza kumtumikia Bwana aliponiita nikiwa kijana kabisa. Nilianza kuhubiri nikiwa na miaka kama 24 hivi. Watu walikuwa wanaitana, njoni muone ka kijana kadogo kanahubiri. Na wengi wao ambao walikuwa marafiki zangu walisema, wakaleta misamiati ya kwamba huo ni moto wa mabua, huwezi kuokoka na ukatumika ukiwa kijana. Wengine wakasema nguvu ya soda. Lakini karibu wote waliosema namna hiyo na kunishambulia sana ya kwamba hakuna mahali naenda, kuokoka kuna wafaa watu wazima sana, 99.9% wamefariki, hawako duniani. Na kama kuna mmoja anaishi, labda mmoja ama wawili kati ya wale ambao walinizomea sana, ambao walikuwa ni watu wangu wa karibu sana. Nataka kusema nini? Ya kwamba kwa Yesu tunadumu. Yesu anadumisha, Yesu analea, Yesu anatunza. Yaani kwa Yesu ndio kwenye maisha yale ya uhakika. Maisha ya uhakika si kwenda ng'ambo, kuishi Ulaya ama kuwa na pesa nyingi. Tumeona watu wako na pesa za kutosha, lakini wanajiudhuru, wanajinyonga, wanajipiga risasi, kwa sababu pesa haziwi jawabu la mambo yote. Zinatusaidia kwa ajili ya kutimiza malengo, lakini jawabu la mambo yote ni Yesu. Sikia, kuna jibu na jawabu. Mtu akisema moja ongeza moja ni ngapi? Akisema tatu, amejibu, lakini sio jawabu. Jawabu ni kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna jambo moja ambalo limenishangaza na ningependa nilizungumze mapema. Askofu sijamwambia, kwa maana ni jambo linalohusu wiki iliyopita tu. Nimekuwa na maombi ya siku 30. Nimekuwa na maombi ya siku 3 kavu na baadaye ya siku 30 ambayo nitamaliza tarehe 30 ya mwezi huu. Na wakati wengine wameenda kupumzika na baki sebleni mpaka usiku mnene, labda saa 8 ikielekea saa 9 ndio naenda kupumzika kidogo. Sasa katika mazingira hayo ya maombi kuna jambo ambalo Mungu amenizungumzia. Na mimi mnavyoniona, mimi huwa sioti ndoto. Nikienda kulala nalala kabisa. Sio wale wa kuota ndoto, umeota unaenda hapa unaota. Mimi sio nalala kabisa, lakini kama nikiota ndoto ni tukio liko mbele na linakuja kutokea, aidha la huduma au la tatizo. Anaelewa Bishop ya kwamba tumekuwa na misiba kadhaa katika familia yetu toka mwezi wa pili mpaka mwezi uliopita, mwezi wa 7, tumekuwa na misiba karibu 7 ya watu wa karibu. Lakini katika misiba hiyo yote watu wangu wanawaambia, naweza kwa mwezi mmoja kabla, wiki 3 kabla, nasema kuna kitu kinakuja, tujiandae kisaikolojia. Na inakuja kutokea kweli, mtu anaondoka duniani. Na mwisho akisikia napiga simu nasema nimeota ndoto, wanakaa chonjo wakisema nini tena?
Kwa sababu yale mambo yanatokea. Ndivyo Mungu anavyozungumza pia na mimi, na hata kuhusu kanisa, kuhusu huduma na kadhalika na kadhalika. Sasa kuna jambo ambalo ni la halisi. Mimi sijamueleza Bishop na sikutaka kumueleza. Lakini wakati wa kuabudu, wakati wa kuimba nyimbo ya kuabudu, na hasa ni wa thamani, Yesu ni wa thamani, nimesikia moyoni mwangu hili jambo niliseme kwa sababu lina uzito wa kipekee. Nilikuwa mahali kwenye bonde fulani, ni kama bonde la Kware. Kware ni mahali unakoponda mawe au kokoto. Kwa hiyo ni mawe makubwa yanavunjwa aidha na baruti au na nyundo zile kubwa, na kuna vijiko vijiko vile vya kuchota na kuhamisha hayo mawe. Kwa hiyo kuna rundo za kokoto kulingana na saizi zake. Mengine ni mawe makubwa yanapondwa, yanaletwa katika mawe madogo yale ya staili ya kujengea, lakini pia makundi mengine yanavunjwa yanakuwa kwenye staili ya kokoto, lakini si kokoto hizi za laini, zile kokoto ngumu kabisa, zile mawe magumu sana ambayo yanalipuliwa na baruti. Wakati nipo kwenye hilo bonde, na ni kubwa sana la mawe hayo, kuna mafungu mafungu. Hakukuwa na watu wengi, lakini nilijipata niko pale, ghafla nikaona hapo chini kwenye bonde, lakini juu ni kama mlima wa hayo mawe, juu yake juu sana. Napozungumza juu ni kama unaweza kuweka kama ghorofa 100. Juu sana ni uwazi, na kule ni maisha yanaendelea. Sasa huku chini nikaona imekuja gari double cabin, pick up double cabin hizi kubwa, na kwenye sehemu yake ya cabin pale nyuma ni double cabin, unakaa dereva na mwingine hapa, na kiti cha nyuma unakaa wengine, halafu nyuma yake unaweza kuweka mizigo. Lakini hiyo pickup imefunikwa na turubai kwa rangi ya ile gari ambayo ni metallic, na si nzee, ni gari mpya, yaani gari bado iko sawa sawa. Sasa mimi nafika pale nakuta hiyo gari, mtu amekaa kwenye gari anaiondoa. Sasa mimi ninavyosogea akakanyaga ile gari inaenda, lakini inaenda kupanda ule mlima ambao umesimama, sio hivi, lakini ukiwa chini ya mlima umesimama kiasi ya kwamba hata ukisimamisha kitu chochote sawa, usawa wake hicho kitu lazima kitaanguka kwa nyuma, kwa sababu sio mlima ambao unaweza kupandwa kwa miguu ama kwa kutambaa, lakini ni mlima uliosimama. Lakini mlima wenyewe si udongo, ni mawe, mawe mazito mazito mazito, na ndio hayo yanavunjwa na baruti, yanakuja kutengenezwa mawe ya kujengea ama kokoto huku chini. Sasa aliyekaa pale kwenye gari, yona ni namwangalia vizuri, amevaa shati la mikono mifupi lakini lina light blue na nyeupe, amefunga vioo vyote. Lakini nilipochungulia namuona Bishop Amon ndio amekaa pale kwenye gari, anaenda kuiendesha kupanda. Sasa mimi nikashangaa sana, nikasema, gari inaweza kupanda kweli mlima huu? Kama kuna mtu amefika Ngorongoro Crater, jinsi ilivyo crater, hata wakati wa kuteremka unazunguka ile crater, unazunguka mpaka ufike chini. Kwa hiyo zile gari hazipandi kwa wima, zinauzunguka ule mlima, zikipanda polepole ile crater ile, maana ni shimo. Kwa hiyo hata wanyama walioko kule chini hawawezi kupanda huku juu kwa sababu ni shimo. Sasa nikaona anakanyaga hiyo gari na gari imeanza kupanda ule mlima wa mawe.
Inaweka, ina slip namna hii mpaka inatoa moshi, tairi zinatoa moshi, lakini inaenda. Mimi nikabaki na shangaa, na gari inaweza kufika pale juu. Ghafla mtu akaja nyuma yangu akaniongelesha, hii gari inaweza kufika pale juu, na huyu aliyemo humo ndani inaenda kumpeleka kwenye viwango vingine. Amefanya kazi kwenye bonde hili na sasa anaenda kwenye viwango vile vingine kwenye maisha ya kule juu. Nikamuuliza, itawezekana? Yule mtu akasema, hujaelewa bado, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Huyo aliyekuwa anaendesha hiyo gari wala hakushusha kioo wala hakuzungumza kitu, anapambana kuipandisha ile gari ikiwa imesimama, lakini mpaka moshi unatoka. Wakati mwingine nataka slip kurudi chini, lakini unakuta ikirudi kidogo kama hatua 2 inaenda hatua 8, na ikapanda, na huku imeweka azadi na mataa yote yamewashwa. Ikapanda ikapanda, ilipofika kileleni pale kidogo nikakuta na tairi za nyuma zimepanda, alafu ikaishia. Nikajua kuna jambo. Nilipostuka na kuangalia saa, ni saa 9:20 usiku. Sikutaka kumpigia simu, lakini nikaomba Mungu ya kwamba Bwana, kama ulivyosema yakatimie hayo. Nataka kusema nini kwa kanisa la Mungu? Msimzoee baba yenu, msimchukulie poa. Kama wewe unavyoomba Mungu nibariki, Mungu nitendee, Mungu nipanulie hema, na yeye pia anaomba hivyo hivyo, Mungu nibariki, Mungu nipanulie hema. Mimi nikahisi moyoni ya kwamba Mungu anataka kumpeleka mahali pa upana zaidi. Sitashangaa kusikia Bishop Amoni amefungua huduma Canada, amefungua huduma Australia, na anaenda huko, anakuwa mkazi wa huko. Nashukuru kwamba umepiga makofi, ishara ya kwamba umekubali kwamba aondoke. Sitashangaa. Na ndio nimesema sijamwambia mambo mengi, namshirikisha. Tunaongea kama baba na mtoto wake, mengi ya binafsi, ya huduma. Na kwa wanangu waliozaliwa katika vifungo vya huduma vya Injili toka nilipoanza kumtumikia Mungu mwaka 78 mwezi wa 4, wako zaidi ya 40 ambao ni maaskofu, wengine ni wachungaji, ni wahubiri, wana huduma zao, wengine wako hapa nchini, wengine hawako hapa nchini. Lakini ndio pekee moyo wangu ukafunguka ya kwamba kila jambo langu nitamshirikisha linalonihusu, kwa maana mimi nateremka, nashuka. Miaka ile nikihubiri Injili, anaelewa mahali kama hapa jukwaa lilikuwa halinitoshi, lakini miaka inaenda. Nikakumbuka maneno ya Paulo ya kwamba ulipokuwa kijana ulienda utakako, lakini Uzee ukiingia utachukuliwa huko na huko, maana yake nguvu zinapungua. Hakuna mkoa sijafika, hakuna wilaya sijafika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bara na visiwani, kwa ajili ya Injili. Lakini leo nikitaka kwenda mahali nafikiria hata kwenda Mbeya, hata kuendesha gari kwenda Mbeya nawaza sana. Nalazimika tu nipambane nipate tiketi ya ndege niende kwa sababu ya umri. Japo wengine wanasema ya kwamba unaonekana haujafika katika umri huo. Namshukuru Bwana kwa ajili ya umbali. Kwa namwambia mzee Masanja hapo nje kwamba namshukuru Mungu. Mara yangu ya mwisho kuumwa na kulazwa ilikuwa mwezi wa 3 mwaka 1973 Muhimbili. Siku 3 malaria. Na haijatokea tena toka wakati ule mpaka sasa. Sijawahi kulala nikiumwa, pamoja na kusafiri huko na kule. Lakini gharama iko pia ya kujipa nidhamu katika mambo mengi, ya usio chakula na mambo mengine. Iko gharama. Namshukuru Mungu kwa ajili ya umbali huo. Mwezi wa 4 mwakani miaka 70 nitakuwa nasherehekea. Kutoka pale inakuwa ni bonus. Kama natumika kwa ajili ya kujiongezea thamani ya taji kule mbinguni. Lakini kama kuna kitu ambacho naguswa nacho sana ni wale watoto walikuwa wanasoma pale wa Sunday school. Watoto wanakuwa. Jambo moja nimemwambia tu askofu kabla hatujaingia hapa ndani ya kwamba hivi nikihesabu miaka 15 ijayo kutoka leo, hapa mahali patakuwaje? Na mtoto aliye na miaka 10 leo ukiongeza 15 amemaliza chuo kikuu. Maana yake lazima akili zetu zifunguke kuwekeza kwa ajili ya uzao, ya kwamba hao watoto hapa ni kwao. Labda mimi nilizaliwa huko, nimekuta wazazi hawajui mambo ya kuokoka. Na ashukuriwe Mungu kwamba katika familia nilikuwa wa kwanza mimi kuokoka. Walikuwa kwenye madhehebu dini, lakini wengi wenu tumezaa watoto tukiwa madhabahuni. Hawajui mahali pengine, hawajui dini nyingine. Ameletwa madhabahuni akiombewa akiwa amezaliwa tu, mwezi mmoja analetwa, wazazi wanamshukuru Mungu, ukamshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu ametupa mtoto huyu, akaombewa kwenye madhabahu. Yule mtoto akaanza kuona ibada, anakuwa anatambaa, anajua kwamba kumbe maisha ni haya. Kwa hiyo ikija suala la kuwekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu, fikirieni watoto, ya kwamba hao watoto ndio kwao kesho. Hawa wanaoimba leo kwaya hapa, nimebarikiwa sana praise team, lakini wengi wao na miaka 25, 27, 30, 28 hapo. Ukiongeza miaka 15 watakuwa na 45 wakielekea 50. Watakuwa watu wazima, yamkini hata wengine kucheza hawatacheza hivi kwa sababu ya mwili. Sasa hawa walio na miaka 5 leo, ukiongeza 15 ndio miaka 20, watakaocheza keyboard, watakaopiga drums, watakaoshika microphone na kumsifu Mungu. Na wale waliokuwa hapa wakisifu na kuabudu watakuwa watu wazima. Mimi nitoe angalisho, wala sihitaji hata uitikie amen wala nini, lakini liingie kwenye moyo wako. Shikeni maono. Maono yake baba yenu ameyaweka wazi kama Habakuki anavyosema, weka wazi maono ili yasomwe wazi kama maji. Yale maono yanayowekwa wazi kwa ajili ya huduma, yashikeni mkimbie nayo kwenye kuyatekeleza, kwa sababu huwezi jua hilo gari linapanda mpaka kule juu linaishia kwenye kware, mahali kunapondwa mawe. Na yule mtu anasema ya kwamba amefanya kazi ya kutosha, sasa nampeleka kiwango kingine. Hicho kiwango kingine ni wapi? Shikeni maono. Na washauri ya kwamba usiruhusu macho ya mtumishi wa Mungu na mama yatoe machozi kwa ajili yako. Sema Mungu uliniita, lakini hawa watu hawachungiki. Kama mtu mzima ambaye naelewa mambo ya huduma, kuna wengine unaweza kutamani sana uwe best friend na askofu, lakini humpendi mama. Hutaki kuwa karibu sana na mama, ni kama analeta kiwingu. Kuwa makini sana, kaa chonjo sana, uwe makini sana, uwe makini sana, uwe makini sana. Wamama wachungaji wengi wanalia, analazimika tu kama ngoja nikae na huyu mtu kwenye huduma yake, lakini hafurahishwi na washirika wanaoyafanya kumuhusu yeye. Aliye na sikio na asikie. Siku ya leo nataka nizungumze na wewe. Baba, asante kwa sababu unapolituma neno lako lina makusudi, likafanyike nguvu na afya kwenye maisha yetu ya rohoni na ya mwilini. Ninakushukuru Mungu. Acha Roho Mtakatifu atuhudumie. Katika jina la Yesu Bwana nimeomba na kuamini. Tuseme amen. Tumakinike sana. Inawezekana nikaleta ujumbe ambao hautakuwa na sarakasi na mbwembwe na kushangilia, lakini nataka usinki ujumbe uingie kwenye maisha yako, utafakari. Mimi sijui kama uko tayari kwa unyakuo. Kuabudu kwetu ni kwa sababu kuna siku moja tutanyakuliwa, tutahama kwenye ulimwengu huu. Kuabudu kwetu, kuja kanisani, hatuji tu kusali, tunakuja kujilisha maneno ya Mungu. Ni kama karakana, tumekuja garage kwa ajili ya kufanyiwa service. Kama ni gari, mwaga oili, rekebisha kitu, kama mlango kanagonga gonga, kuna taa inawaka bila sababu, fundi, hii taa inawaka bila sababu, tunafanyiwa service. Weka fuel pump nyingine, angalia tairi ina slow puncture, angalia taa inawaka moja, indicator upande mmoja haipigi. Kwa hiyo tunakuja kanisani kurekebisha mambo hayo, tukikaa tayari kwa ajili ya unyakuo. Na ningependa uwe na utulivu sana sana, ufungue moyo wako na macho yako ya ndani yaone hatima yako na umilele wako. Kwa maana kila mmoja jinsi tulivyo, wewe ni wa milele. Ulizaliwa sio wa muda. Yaani hakuna siku ya kwamba umilele utaisha. Heri yao wale ambao walizaliwa wakiwa wadogo, wachanga, wakafa wakiwa wachanga. Kwa maana wao njia yao ni nyeupe moja kwa moja mbinguni. Lakini kama ulizaliwa ukaishi, ukawa na utashi wako, ukaenda shule, ya kwamba wewe ni wa milele. Sio wa milele hapa duniani. Hapa duniani ni wa muda, lakini maisha yako ni ya milele.
Hata baada ya maisha ya hapa, maisha ya duniani ni life part 1, ni maisha ya awamu ya kwanza, tunahama kwenda maisha ya awamu ya pili, lakini ya milele. Kama hayatakuwa ya milele jehanamu, yatakuwa ya milele mbinguni. Kwa hiyo jinsi ulivyo wewe ni wa milele na hakuna kurudi nyuma. Na hakuna kusema Mungu niondoe nisiwe wa milele. Madam ni wa milele, basi wewe utakabiliana na mambo yafuatayo. Na niseme hivi, bado kitambo kidogo tu, kila mmoja atasimama kwenye kingo za mbinguni au za jehanamu, kulingana na dalili zinazoonekana sasa. Ukisoma katika Biblia, ukifuatilia nabii za manabii mpaka za Yesu mwenyewe alizotabiri, unaweza kuona ya kwamba hatuna maisha. Dunia inaning'inia kwenye kamba ambayo kama uzi na ina jiwe kubwa ama tofali. Wakati wowote inaweza ikakatika na dunia ikasambaratika. Kwa hiyo kila mmoja wetu muda si mrefu kwenye kingo zile, aidha za mbinguni au za jehanamu, zitakuhusu na hakuna kurejea nyuma. Tukiangalia katika unabii tunaweza kuona yanayotokea Mashariki ya Kati, katika nchi ya Israeli. Wengi tunaweza tusichukulie umuhimu sana, na mimi nataka nikushauri kuanzia leo, fuatilia habari za dunia, sikiliza taarifa za habari, fuatilia yanayotokea Mashariki ya Kati katika nchi ya Israeli. Yesu alisema, myaonapo haya yanatokea, inueni macho yenu juu, mkijua wakati wa majilio umefika. Lakini leo badala ya kufikiria habari ya majilio, leo watu tunakaza kusikiliza, kupenda kusikiliza nyimbo tu na kuperuzi kwenye mtandao, lakini hatuna habari ya kufuatilia kinachoendelea katika nchi ya ahadi. Huyu mtu huyu simpigii debe, mimi si mwanasiasa, lakini nafuata maandiko. Anasimama anasema ya Netanyahu, anasema hii nchi baba yetu Ibrahimu alipewa na Mungu, tutakaa, tutailinda, tutahakikisha hakuna Myahudi atakayesumbuliwa. Ni maneno yasiyopenda kusikiwa na watu wengi. Na alisema mpaka tone la mwisho la damu ya Myahudi itakapomwagika ndipo tutaondoka katika nchi hii. Nakupa, ukijaliwa kuishi siku moja zaidi, kama hivi tumejaliwa kuishi siku ya leo, unategemea nini kitafuata kesho? Hakuna ajuae nini kesho kitafuata. Kama ni vifo, umeweza kuona zamani, wengi wetu tunajua hata vijijini kule. Zamani ilikuwa wale wazee wa muda mrefu wanatangulia kuondoka duniani, kinakuja kizazi kilichofuatia wadogo zao hivyo hivyo wanaondoka kwa awamu kulingana walivyozaliwa na wanavyoondoka duniani ni hivyo hivyo. Lakini siku za leo wazee wanabaki na vijana wadogo. Nenda makaburini kaone picha ambayo imewekwa kwenye kaburi la huyo dada, na alipokuwa anaingia kupiga picha studio, hakujua kwamba ile picha ndio itakayokaa itakayopamba kaburi lake. Ametengeneza nywele, ameretouch, amevaa vizuri, amefanya makeup zake za kutosha. Kama ni kijana amenyoa vizuri, handsome kabisa. Kama ungemuuliza alikuwa na ndoto za kuishi miaka 60 70 mbele yake, lakini ndani ya miaka 28, miaka 30 ameondoka duniani. Sijui kama una uhakika ya kwamba kesho yako itakuwaje baada ya leo. Ndio maana nimekuja na hii ya kwamba ni ujumbe naotaka utafakari zaidi, lakini sio wa kushangilia na kupiga makelele. Mara nyingi tunapenda kusikiza na kupokea jumbe za kwamba tutainuliwa, tutaenda kule juu. Kuinuliwa ni kuzuri na kufanikiwa ni kuzuri. Acha tujenge, tubarikiwe. Na hapo nizungumze, si kila mtu anayepata gari amebarikiwa, mwingine amefanikiwa kuwa na gari kama alivyofanikiwa na yule Ali, na mwingine ni Mahamudi, na mwingine Mganga wa kienyeji pia naye ana gari, amefanikiwa kuwa na gari, lakini sio baraka ya Mungu. Na maandiko yanasema baraka ya Mungu hutajirisha. Maana yake watu wa Mungu wakikaa katika Mungu, pia Mungu hutajirisha. Lakini mimi siwezi kujaji ya kwamba hicho ulicho nacho ni cha Mungu au umefanikiwa kuwa nacho. Wewe ndio unayejua. Na ndio nakusogeza mahali pa kutafakari ya kwamba turudi pale kwenye tafakuri tuweze kuona ya kwamba siku moja baada ya leo nini kitafuata katika maisha yako. Mimi nakupa uhakika ya kwamba ipo siku nayo iko karibu, na hiyo siku si nyingine, ni siku ya unyakuo. Na unyakuo wa watakatifu, kwa sababu jambo hilo la unyakuo ni halisi, sio ndoto, sio jambo la kulabdisha, kusema labda ama pengine, lakini swala la unyakuo parapanda itakapolia ni jambo halisi. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 11, kama unaweza kusoma pamoja nami hapo kwenye skrini yako, Matendo sura ya kwanza mstari wa 11. Nashukuru kama ukiniwekea hapo Matendo 1 mstari wa 11. Biblia inasema, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Mstari huo unapiga muhuri ya kwamba ujio wa Yesu ni halisi, wala sio jambo la labda. Kwa maana wakati Yesu alipopaa amesindikizwa na watu zaidi ya 500 walioshuhudia akienda. Malaika akatokea akasema, kama mlivyomuona akipaa akinyakuliwa mbinguni, atarudi jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake. Petro wa kwanza sura ya kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 na 20 mpaka 21. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Biblia inasema hivi: kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, nendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nendeni kwa hofu wakati wa kukaa hapa kama wageni. Wengine wanakaa hapa kama wenyeji, wamefika, mipango yao ni ya hapa. Mfano mdogo tu, wale watu waliojenga nyumba zao. Wengine anasema nilisukumwa na kujenga kwa sababu ya gubu la mwenye nyumba. Kila saa alikuwa anasema ya kwamba jenga yako, nikachoka kuwa mpangaji. Mwingine alisukumwa na kwamba niwatafutie watoto mahali pa kujificha, wanapoendelea na masomo wawe na mahali kwao. Na wakati wa kujenga, sio kwamba walikuwa na hela zimerundikana mamilioni. Waulize waliojenga. Alijinyima, alikula dagaa, mchele, alikula mchicha, alikula spinach, wakati mwingine bila hata kitunguu ndani, apate mfuko wa simenti, apate tofali mbili aweze kujenga. Alihamia hata nyumba haijaisha. Aliingia kwenye nyumba ni pagare, ameziba na matofali. Wengine waliweka visalfeti madirishani. Nyumba haina simenti, haina tiles, lakini akasema heri niwe kwangu. Mtu huyo watu wanasema ana akili. Kama uliweza kupambana mpaka hivi, hakika una akili. Na wengine hawamwambii moja kwa moja, lakini wanazungumza kule nje kwa fulani, bwana ana akili.
Kwa taarifa yako, mimi nilianzia maisha Mbagala. Mbagala ile wanaita Kizuiani. Nimekuja Dar es Salaam mwaka 1900 kwa mara ya pili baada ya kuokoka. Nilikuja mwaka 71, mara ya kwanza sijaokoka, nikaokoka mwaka 74, nikarudi mwaka 75, 1975. Mwezi wa 11 kuja kuanza kutafuta maisha, kuanza kazi. Nikapata kazi. Unajua lazima ufanye kazi ndio ulipwe mshahara. Kwa hiyo nimeanza kazi mahali nilikokuwa naishi alinichoka. Ni ndugu sawa, lakini alinichoka ile karibu mezani, karibu chakula, watu huchoka. Nikaamua afadhali nikapange chumba nijitegemee. Nitaenda kujieleza. Na wakati huo ilikuwa sio kama leo unalipa kodi ndio unahamia. Wakati huo ilikuwa unaingia kwenye nyumba unalipa mwisho wa mwezi. Nikasema nitaenda mbali porini. Uda lilikuwa linakuja mara moja Mbagala rangi tatu, ni porini, kuna ngedere, kuna fisi. Linakuja baada ya masaa mawili. Mahali palipokuwa kidogo ndio pana kamji pamechangamka, nikizuiani. Nikapanga nyumba pale kwa makoka. Kutoka Kizuiani pale kwenye kona baada ya roundabout. Lakini kulikuwa porini. Porini, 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 hakuna mtu anatamani kuja. Mji mwisho Mtongani. Lakini nakumbuka kuna watu walikuwa wanakuja kutafuta viwanja. Anaambiwa simama pale, nenda, sogea mpaka pale, haya hapa kwenye huo mti mpaka hapa 3,000 gharama yake. Kuna watu walikataa, lakini kuna watu walisema ardhi huwa inabadilika. Akaamua kununua eneo kwa shilingi 12,000, ni zaidi ya eka 3, eneo kubwa la kutosha. Baadaye wale watu walionekana wana akili, ndio wenye ardhi. Kuna watu walikataa kuja Toangoma kwa sababu ni porini, wanaishi Wazarabu wakicheza ngoma na madogoli na vijumba vya vinyamkera. Lakini kuna watu wenye akili walioamua kununua maeneo huku. Leo utaniambia wewe Toangoma ni mjini ama ni kijijini? Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema siwezi kuishi hapa, lakini wenye akili wanajiongeza. Kama mtu anaweza kujiongeza kwa maisha ya hapa, aseme acha ninunue mahali nijengee wanangu, niwafiche hapo, hata kama nikose kula, hata kama nitakula mlo mmoja, lakini nisidaiwe kodi ya nyumba. Hiyo ni kuonyesha huyu mtu ana future. Unawezaje kuacha kutulia na kufikiria kuhusu hatima yako, ya kwamba kuna siku, kuna siku. Leo unaweza kuona watu wanaohangaika kwenye maombi, hakosi kutoa zaka, hakosi kusimama na kazi ya Mungu, hakosi huduma, hakosi ibada, na hofu ya Mungu imetamalaki kwenye maisha yake. Lakini kuna mwingine anasali ili aonekane yupo, kwamba hii imekuwa ni mahali kama pa kucheza pool, ni mahali kama pa kucheza darts kanisani, lakini hofu ya Mungu haipo. Dhihirisho ndio hilo ya kwamba atakuja kwa jinsi hiyo hiyo tulivyomuona akienda. Na ya pili ndio hii tumesoma katika kitabu hicho cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Kila Mkristo wa kweli anapaswa kuwa na imani ya kweli inayomuunganisha na Yesu katika tumaini la utukufu. Nataka nikwambie, ongeza, badilisha mfumo wa maisha. Na kushauri ni hiari yako kunyoa ama kusuka, ni juu yako. Lakini mimi nakushauri ya kwamba hebu badilisha, uwe Mkristo wa kweli. Na Mkristo wa kweli namaanisha nini? Niangalie na unisikilize. Katika maisha ya mwanadamu kuna maisha aina tatu. Kuna public life, maisha yale ya uwazi, kila mtu anakujua we ni mwalimu.
Hata wanafika kwako na jamani, kuna mwalimu anaisha, hey, yule ni mwalimu. Kuna yule injinia, yule ni dereva, yule ni fundi umeme. Hayo ni maisha ambayo hata kama haujamsimulia mtu, wanasimuliana wewe ni nani. Yale maisha ni ya wazi, ni public life. Ni maisha ya wazi kabisa. Watu wanakujua ya kwamba ukikasirika ni moto unawaka. Hata watoto wanajua, hata ndugu zako wanajua ya kwamba wewe ukikasirika, hata mme wako anafyata mkia, hata mke wako ananyamaza kimya, hana la kusema, kwa maana unajulikana, ni maisha ndivyo yalivyo. Lakini kuna mwingine anajulikana, hata ukijaribu kujiweka serious, wewe unajulikana na wote kwamba ni mtu wa furaha tu. Unajulikana kabisa wewe ni mtu wa kutabasamu, ni mtu wa watu. Ndio maana hata mtu akiondoka duniani, CV yake wanaposoma ile historia ya marehemu, kwa sababu marehemu alikuwa mtu wa watu, marehemu alikuwa anapenda ndugu, yeye ni mtu wa kuongea na kila mtu, kwa sababu ni maisha yanayojulikana ya watu wote na watu wote. Lakini kuna maisha yale ya secret life, maisha ya siri. Maisha ya siri ni yale maisha ambayo ni wewe ndio unayajua. Maisha ya private. Kabla ya kwenda yale ya siri, private life ni yale ambayo mimi nyumbani kwangu, kimsingi mimi hapa, mimi Mwasota hapa kwangu nyumbani, mke wangu anajua sipendi sana cabbage. Sipendi sana, sio kwamba inaniletea madhara, sina madhara yote, na nimesafiri katika Injili, tumekula hata panya, tumekula hata nyoka Kongo kule bila kujua kuwa ni nyoka. Nafikiri ni samaki ambao samaki wa makopo ambao wametengenezwa, baadaye tunakuja kujua kwamba kumbe ni nyoka. Kongo kule wanaliwa nyoka, baadhi ya makabila kama Wakasai, nyoka wanaliwa, mbwa wanaliwa, panya nyani wanaliwa. Ndio maana magonjwa haya ya Ebola na kadhalika. Na tumekula hayo bila kujua. Lakini tumekula panya, tumekula vidudu vidudu vingi tu kwenye Injili, lakini bila kujua. Tunakuja kujua nimekula kidudu hiki bila kujua kwao ni chakula cha kawaida. Kwa hiyo tukienda kama wageni tunapewa. Lakini nazungumza kwangu nyumbani, watu wangu wanajua mimi hapa Mwasota, mimi ikipikwa cabbage sio mpenzi sana wa cabbage, japo haina madhara mwilini mwangu, lakini sipendi, sichangamki. Nachangamkia sana mboga za greens, na hasa hasa zile mboga ya kunde, majani ya kunde nayapenda sana. Wanajua hata mke wangu anasema, baba, tumepika cabbage watakula wengine, wewe tumekutengenezea majani ya kunde. Hayo ni maisha sasa, ni maisha private ambayo mimi napenda kuishi. Mimi kwangu nyumbani napenda kuangalia taarifa ya habari. Ikifika saa 1 nitaangalia mpaka saa 3:30 BBC. Sasa mtu kama anataka kuangalia tamthilia inabidi angoje. Lakini mimi nitaangalia kwa sababu TV nilinunua mwenyewe, kingamuzi nilinunua mwenyewe, na nimeweka airtime pale mimi mwenyewe kwa hela zangu. Kwa hiyo mtu hawezi kuniingilia, na niko nyumbani kwangu nimekalia kiti changu na nimenyoosha miguu kwenye stuli yangu. Kwa hiyo nazungumza hili in advance, ukija nyumbani kwangu usije ukakwazika. Ikifika saa 12, saa 1 kamili naanza taarifa habari ya Citizen na itaenda mpaka BBC nimalize, ndio narudi sasa na waachie, angalieni mnavyotaka. Mimi naanza kurudi huku kwenye mtandao, kuna habari gani mpya? Ndio naanza kupita sasa, Ujerumani kumetokea nini, kule kumetokea nini. Ni maisha yangu private. Maisha yangu mimi kibinafsi, yale ya private. Mimi nikikaa nyumbani kwangu napenda kuvaa bukta. Kwa hiyo kama wewe una allergy kwamba hey, na mchungaji amevaa bukta, nenda nyumbani kwako. Kwani umekuja nyumbani kwangu kufanya nini? Usije kuchunguza ya kwangu. Haya ni private, ni maisha yangu. Navaa bukta, na mimi niliamua nikiwa mchungaji ni kanisani, nikirudi sebleni ni baba wa familia. Na nikikaa pale watoto wangu hawaniiti mchungaji, na wajukuu hawaji mchungaji naomba daftari. Wataniita babu, wataniita baba, kwa sababu niliamua kuwa maisha yangu ya binafsi kwa kuwa baba nikiwa nyumbani sebleni. Na niliamua kwamba nikiwa chumbani mimi ni mume ambaye ana mke, kwa hiyo hata watoto hawaruhusiwi kuingia moja kwa moja na kuja chumbani bila kupiga hodi.
Hawaruhusiwi. Lazima wapige hodi. Nitawaambia karibu, unataka nini? Mwingine unasemaje? Ah, baba, sabuni huku imeisha ya kuoshea vyombo. Subirini huko huko. Wala siwaambii waingie ndani. Kwa maana sasa pale mimi ni mume mwenye mke. Sasa siwezi kuwa mchungaji mpaka chumbani. Niko na laptop pale naangalia, hata mama anauliza, baba unasoma? Hapa na tafakari, nataka niangalie Enoko alivyopaa. Sasa hayo ni maisha ya private ambayo niliamua kuweka kila kitu mahali pake, kila kitu mahali pake. Kwa hiyo ukipata bahati ya kuja nyumbani kwangu, we kubali tu mfumo wa maisha ninayoishi, maana ndio maisha yangu hayo ya private ambayo ninaishi, ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi pia nikija kwako nitaheshimu. Hata kama naiona friji iko hapo, siwezi kwenda kufungua friji nikajichukulia maji. Lazima niheshimu serikali hiyo. Nitaomba maji. Samahani, naomba maji ya kunywa. Unataka ya baridi ya moto? Ya baridi tafadhali. Utaniletea. Na nikimwona baba mwenye nyumba amenyoosha miguu kwenye stuli pale, na mimi siwezi kuvua viatu na kunyoosha miguu yangu kwenye stuli pale, kwa sababu itakuwa ni utovu wa nidhamu na pia itakuwa ni mambo ya kukosesha. Kwa hiyo unapoenda kwenye nyumba za watu, heshimu. Na unajua kuna itifaki, hasa hasa watu waliookoka. Walokole kuna vitu vingi sana hatufuati mambo ya itifaki. Unajua kuna itifaki ya kuvaa, kuna itifaki hata ya kuongea na simu, kuna itifaki hata ya kula. Kwenye sherehe nyumbani kwako kuna itifaki. Kuna itifaki hata ya kupokea simu ukiwa kwenye daladala. Kuna itifaki ya vitu vingi sana. Kijana mmoja nilimshusha kwenye gari yangu, ni mshirika kanisani. Nilimshusha kwenye gari yangu. Nikamwambia sasa twende pamoja mpaka pale madukani pale panaitwa Mabanda Mengi, ninunue vitu vya fundi alafu umletee kanisani. Mafundi alikuwa anajenga. Kijana wangu huyo nampenda sana. Yaani akiingia kwenye maombi ni hatari. Akiingia kwenye maombi ni hatari. Lakini mambo ya itifaki yamemshinda upande fulani. Sasa alipoingia kwenye gari, amekaa pembeni hapo, mimi naendesha, tukapita mahali pana maduka maduka. Akasema, oya, naenda narudi. Anaonyesha na mkono, hapo hapo. Nikasimamisha gari nikamwambia teremka, chukua 1000, chukua boda boda. Kwa sababu lazima ujue nidhamu, uongeeje ukiwa kwenye gari umechukuliwa lifti. Ukichukuliwa lifti usianze kuanzisha mazungumzo. Basi bwana, kwenye kampeni unamuongelesha aliyekupa lifti na unakuta sasa ujue amekwazika, anashindwa tu jinsi ya kukuondoa kwenye gari yake. Mwangalie usoni, akianzisha mazungumzo unganisha, akicheka cheka, akinyamaza nyamaza. Usiendelee kucheka wakati amenyamaza, na unaendelea kucheka na unalianzisha. Oh, nilikuwa na wapi? Nilikuwa na Singida, nilienda na Lindi. Unakuwa wewe ndio unaleta habari na umepewa lifti. Na kuna mwingine kwenye daladala, ukipokea simu kuna itifaki zake. Ukishapokea simu, halo, shikamo, maraba. Sasa niko kwenye daladala, nitakaposhuka nitakupigia, ama andika message. Mimi namjua sana yule. Mwongo mwongo sana yule. Oya oya, sikia. Mimi nakuja hapo, anza agiza chips yai, aweke kila kitu. Alafu mimi nakuja hapo sasa hivi, nitamuonyesha advertise. Watu wote kwenye daladala wamenyamaza, wanatingisha vichwa. Hujui jinsi ya kuongea, huna itifaki namna ya kuongea na simu. Lakini ujue jinsi ya kuongea na simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaongea na watu, mmekaa mmeconcentrate, mnaongea, hata simu imeingia na ni simu ya muhimu, mwambie tu samahani, nipokee simu. Atakwambia sawa. Si oya, bwana, ngoja nisogee pembeni hapa. Na huyu mtu mlikuwa mnaongea naye, mlikuwa kwenye issue mnazungumza mambo ya ndani sana, mmeingia in deep kuongea yale mambo. Ni kuonyesha watu wengi waliookoka hawana nidhamu na itifaki za aliyeokoka anaweza kwenda swimming pool na kaunda suti. Yaani anaenda kuswimu na amevaa suti mpaka na tai.
Sasa watu wote wanamshangaa kwa sababu itifaki haziruhusu pale, sio namna hiyo. Mimi nazungumza in general. Sasa mengine ni wewe kufanya ni kuyachambua, kwamba unayachambua. Unakuta watu wameongea, wako wanne watano wameconcentrate, usiingie tu pale, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, haya nilikumisi sana, Bwana. Unaanza kuunga mazungumzo ambayo haya, wote wamenyamaza na kuangalia. Arusha niliwahi kuishi, mnazungumzia Arusha sio? Unajua umewakwaza, wanashindwa jinsi ya kukutoa. Wewe ondoka hapo, hapa kuhusu. Ukiona watu wamekaa watatu wamejitenga pembeni, una shida ya muhimu na mtu, sogea karibu, mwambie samahani, mtakapomaliza na shida na wewe. Atakwambia sawa, ningoje nakuja. Au atasema tulikuwa tunasalimiana, tungoja nije. Usiende ukajichomeka kwenye mazungumzo ya watu. Na hii ndiyo shida, roho ya Uswahili imetuingia. Mtu anaweza kashughulika na maisha ya mtu hata kwenye kusalimiana. Bwana Yesu asifiwe, amen. Za nyumbani hawajambo. Hivi mama yako mkwe alikuja kusalimia, aliondoka. Aya, alikaa wiki ngapi? 3. Aliamua kweli kuhamia huku huku, jamani, mama mkwe wako. Alafu alisema atakuja tena lini? Unaona haimuhusu, lakini anataka ajue. Na yule kale katoto kao kadogo kale kalifanya mtihani. Kako la ngapi sasa? La 4. Nilikaona kamerefuka refuka, alafu sura kama ya baba yake, hata masikio kama ya baba yake. Ni vitu havimuhusu, lakini mtu ameamua kuvikomalia. Sasa ni vitu ambavyo vinaleta mambo yasiyo sawa na mambo ya kukosesha. Sasa mimi nataka nikwambie, nirudi pale kwenye somo letu ya kwamba kila Mkristo wa kweli anapaswa kuwa na imani ya kweli ambayo inamuunganisha na Yesu katika tumaini la utukufu. Aliyenielewa nyosha mkono, sema amen. Nikupe pointi nyingine. Kila mtu anahusika na umilele wake kwa maamuzi aliyoyafanya hapa duniani. Yaani kila mmoja unahusika na umilele wako mbele ya safari kutokana na maamuzi uliyoyafanya. Kama uliamua kumpokea Yesu na kuishi maisha matakatifu, basi unahusika na umilele wako. Na watu wengi wanaacha kushughulika na wao wenyewe, anaanza kushughulika na mwingine. Anasema kwamba yule nina mashaka sana, hata wokovu wake nina mashaka nao sana. Hivi ataingia mbinguni kweli? Sijui mbingu ya nani? Yaani mpaka ameshaamuliwa kwamba mbinguni ataingia. Ngoja nikushangaze kitu kimoja. Ukipata neema ya kuingia mbinguni, japo ni kwa machozi mengi, kwanza utalia sana. Ndio maana Yesu atachukua kitambaa na kufuta machozi, sio ya tabu za duniani. Utakapokumbuka nimeingia kweli, hivi ni kweli na mimi nimeingia. Watu tu wanaenda Marekani. Kijana wangu mmoja, mimi nilipigiwa simu na mtumishi mmoja yuko Marekani, mpendwa wa huku huku, tuseme tu moja kwa moja tunamfahamu, anamfahamu baba yenu, anamfahamu Mwita, wakiwa Marekani kabla hawajaenda Canada. Alinipigia simu siku moja, sasa mchungaji, sisi tunataka sana kanisani kwetu mtu wa kucheza keyboard. Sasa hao wa Marekani huko walioko huku Marekani wanasumbua kama nini, kwa sababu kila mtu macho juu juu. Unaweza kututafutia mmoja aliyetulia, aliyeokoka, tutamlipia tiketi ya kuja huku aje afanye huduma, lakini pia tutamtafutia na kazi ya kufanya. Atafanya huduma kanisani, atafanya na kazi nyingine. Unajua hili nichukua muda sana. Huu ni mtihani mzito. Kwanza kuchunguza aliyeokoka, anayempenda Yesu, mcheza keyboard. Na wafahamu wengi, lakini sasa akienda kuniaibisha itakuwaje? Nilimwambia kwamba umenipa kazi kweli kweli, ngoja niangalie. Kama wiki ya kwanza ikapita, ananipigia simu, vipi bado? Maana kuna mtu anakuja likizo, anaenda Tabora likizo. Sasa tukitaka akimaliza likizo yake, anaporudi waje naye ampitie hapo Dar es Salaam. Nikafikiria, nikafikiria, nikamkumbuka kijana mmoja alikuwa anacheza keyboard kanisa kwa mchungaji Andrew, kanisa likiwa pale Mnazi Mmoja darasani. Kijana mtulivu, Ameokoka. Nilikuwa sijawahi kumuona huyu kijana, yani mkaramusi mkaramusi, lakini vidole ndio vijanja. Nikamkumbuka, Roho Mtakatifu akanikumbusha, nikasema da. Baba yake ameokoka na ni mzee wa kanisa, mama yake pia ameokoka, mwana maombi. Kijana amemaliza darasa la 7 tu. Nikamkumbuka. Nikatafuta, nikaenda nyumbani kwao, nikasema namtafuta kijana wangu, nataka nimtume kazi. Baba yake akasema yupo, labda ameenda kwenye mazoezi ya kwaya. Namba yake ya simu hii. Hii nazungumza kama miaka 10 na kitu, kama 12 iliyopita. Nilipompata kufupisha story, nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Amen mchungaji, shikamo, marahaba. Bwana, nataka nikutume kazi. Nataka uende ukatumike kazi moja. Sasa sawa mchungaji, niko tayari. Wala haulizi ni wapi. Nikamwambia ni Kigoma, Kasulu, karibu na mpaka wa Burundi. Sasa sawa mchungaji, ila sina nauli. Haulizi kazi gani. Sasa niko tayari ila sina nauli. Nikasema nauli nitakulipia. Akasema sawa mchungaji. Nikamwambia kesho tukutane tuongee. Kesho yake akaja, ndio nikakaa nikamwambia unatakiwa kwenda Marekani kule Alabama kwenda kufanya huduma. Kuna watu kanisa linakuhitaji ukafanya huduma kule. Sasa mimi yani ni kama kichwa kimeruka mimi. Sasa mchungaji, mimi sijui Kiingereza. Nikamwambia huduma na kujua Kiingereza wapi na wapi. Mtu unaweza kuwa hujui Kihehe, ukienda kwa Wahehe unajifunza Kihehe. Akasema siamini. Nikasema sasa amini. Nikaenda kuongea na baba yake, leta vitu vyake, nini vitambulisho, kwanza kumshughulikia passport. Yule kaka akaja, akaenda likizo Tabora. Amekaa wiki zake 3, akarudi Dar es Salaam, tiketi imeshaandaliwa. Unajua alipoenda, anaenda kwenye visa kule. Alipoenda kwenye visa, pale ndio pana kasheshe wanasema. Kijana amekaa kama kuku aliyetoka kijijini huko, anaogopa kila kitu. Akapeleka dokumenti zake pale, akaitwa dirishani. Alafu ni mzungu. Na yeye Kiingereza hakipandi. Sasa kuna mkalimani, kuna mtafsiri. Ilipokuja zamu yake akasimama pale, na nikamwambia uwe na ujasiri. Kama ni Mungu anasema uende, utaenda tu. Akasimama pale, mtafsiri anamuuliza, ehe, majina yako? Akataja kila kitu, kila kitu. Yule mzungu akasema muulize, anaenda Marekani kule, atarudi au hatarudi, azungumze ukweli kutokana na umri wake. Yule kijana akasema, kusema kweli mimi ni kijana natafuta maisha, sina mpango wa kurudi. Kama nikienda nitabaki kule kwa ajili ya kutafuta maisha, maana baba yangu anaugua kisukari na amestaafu kazi, mama yangu hana chochote, tunaishi kwenye nyumba haina hata umeme. Akamueleza yule, anamtafsiria yule mzungu, akasema kwa hiyo Mungu akinipa cha kufanya na nikifanya kazi nikikubalika na serikali ya Marekani, mimi nitakaa nitafute maisha. Unajua yule mzungu alimwambia, kwa sababu umesema ukweli, kesho kutwa njoo uchukue visa yako. Kwa sababu umesema ukweli, njoo uchukue visa yako. Yule kijana alipoenda kuchukua visa, ananipigia simu, yuko kwenye daladala, baba, niko kwenye daladala, nimepata. Na anaongea kwa sauti kubwa daladala zima, nimepata visa baba, mwambie huyo nimepata. Ikafika siku ya kumsindikiza mpaka airport na wazazi wake. Alikuwa anaogopa kila polisi akimuona, ni kama anaogopa kwamba wewe rudi, atamrudisha. Anamuogopa kila askari, anakula kona, anakula kona. Hakuamini, akaingia kwenye ndege. Alipoingia kwenye ndege anasema sikuamini mpaka ndege iliporuka, lakini kubadilisha ndege ni Dubai. Bado haamini, amefika Dubai kwamba wanarudishwagwa watu. Mpaka alipofika Marekani, ameshuka kwenye ndege. Sasa huyu si amemleta tu mgeni, waliokuwa wanampokea wamechelewa kufika airport kuja kumchukua mgeni wao.
Walikaa zaidi ya dakika 50 pale, anauliza tu, si tuondoke tu hapa uwanjani, si tuondoke tu hapa, ili asirudishwe. Ndio akaja sasa, wenyeji wake wakaja wakamkumbatia, wakampokea. Alipoenda wanapiga simu sasa kupitia WhatsApp, nimelala kitandani, mimi nalia tu, yanatoka yenyewe machozi. Babake anamwambia si unyamaze, haya katiki, yanatoka yenyewe. Mimi nikawaza kama mtu machozi yanatoka yenyewe akiwa Marekani, namna gani mtu huyo akiwa mbinguni? Kwa hiyo pale mbinguni utakapofika, ukipata neema ya kufika mbinguni, machozi yatamwagika. Hivi nimeingia kweli pamoja na zile changamoto? Hilo la kwanza. Lakini katika angaza angaza yako utashangaa sana kuona yule ambaye hukumtarajia. Uliona kidampa tu nini, kimtu mtu tu, unampata yuko mbinguni. Na ndiyo maana sio vizuri kudharau watu. Kama unasikia kigugumizi cha kudharau watu, nenda makaburini. Wale wamemaliza, unaweza kumdharau yeyote aliye ndani ya kaburi. Lakini mtu kama akiwa hai anapumua, hata kama hana hera, hata kama anavaa madabwada, ni maisha tu anapitia. Kuna siku Mungu atamkumbuka. Na Mungu atamkumbuka, yamkini mtoto wake, amini, mtoto wa huyo atakuja kumsaidia mtoto wako kwenye kupata ajira pale TRA. Mungu ni wa maajabu sana. Dunia ni ndogo. Usimdharau mtu kwa ajili ya mtazamo wa nje. Usimdharau. Wote wanaomaanisha kwenye kumngoja Bwana Yesu ajapo kulichukua kanisa lake, ni muhimu wakajua mambo muhimu yanayowapasa kila waamkapo asubuhi. Wote wanaomaanisha kwenye kumngoja Bwana ajapo, kuna mambo kama sita ninakutajia tu, alafu namaliza nikuombee. Jambo la kwanza ni usafi wa moyo. Kama una determine kabisa kumngoja Bwana kwamba parapanda likilia nisikose, usafi wa moyo. Na hiyo tunaweza kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Yaani usafi wa moyo. Inasema hivi: basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulika yaliyositirika katika giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Jambo la kwanza ujue anakuja yeye. Wewe usimhukumu mtu, usimdharau mtu. Maana Bwana anakuja ambaye atamulika, atawasha tochi yake kuyaweka yazi yale ya moyoni. Hata ya kwako hata ya kwake, yote yatamulikishwa. Hali ya moyo wako ndiyo sifa pekee inayotakiwa uwe wazi mbele zake, mbele ya mambo ya Bwana wakati wote, bila waa wala bila doa wala kunyanzi au kila mambo yanayoweza kukurudisha nyuma. Mambo yote kinyume na Bwana unapaswa kuyaondoa, maana akija atayamulikisha yote moyoni mwako. Na maanisha nini? Usiwe mtu wa kujihesabia haki kama yule Farisayo, kwamba mimi ndio nafaa na huyu hafai. Na tusiangalie vigezo vya nje, kwa maana hata wewe haukuwa hivyo ulivyo. Ni Bwana amekuleta kuwa hivyo ulivyo. Ni mkono wa Bwana umekuleta kuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo mtu mwingine pia anapoanza maisha, aidha msaidie, na kama huwezi kumsaidia nyamaza kimya, maana mbingu itamkumbuka. Siri za kila mtu zitafunuliwa kama zilivyo, hakuna la kuficha. Hapo inamaanisha shughulikia moyo wako kuliko yote unayoshughulikia. Bahati mbaya sana siku za leo, badala ya kushughulikia mioyo yetu tunashughulikia sana mavazi. Badala ya kulinda mioyo yetu, maandiko yanasema linda moyo wako kuliko yalindayo, tunalinda sana nywele zetu, tunalinda sana miili yetu.
Tunalinda sana fedha zetu. Uko mwangalifu sana usitapeliwe na matapeli wa kwenye mtandao, lakini uko dhaifu sana kutapeliwa na shetani. Jambo la pili, mfanyie Mungu ibada yenye maana. Jambo la pili, mfanyie Mungu ibada yenye maana. Ibada ni msingi wa maisha ya Mkristo aliye makini na mambo ya kiroho. Kila Mkristo aliye makini na mambo ya kiroho hawezi kudharau ibada. Ibada inampa Mkristo nafasi ya kulishwa kiroho chakula ili aendelee kuwa hai kiroho. Ibada ya Jumatano usidharau. Ibada ya mkesha, unapotamka kuna mkesha usidharau. Kama tunavyoshughulikia miili yetu, na hivyo hivyo roho inahitaji kushughulikiwa. Mbona kwenye miili hii ukila chakula cha mchana unachukua na soda, unachukua na tunda, unachukua mara umekula keki, mara umekuta mua, mara tikiti. Hivyo hivyo roho zetu. Baada ya kula chakula cha kiroho, ongeza na maombi, ongeza na utoaji, ongeza na ukarimu. Maana yake hapa unashughulikia roho zetu. Ebrania 10 mstari wa 22. Ebrania sura ya 10 mstari wa 22 mpaka wa 25. Ebrania sura ya 10 mstari wa 22 mpaka wa 25. Ebrania sura ya 10 22 mpaka 25. Maandiko yanasema, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Twende mstari mwingine unaofuata. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tuendelee. Twende tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Sio tukachukiane na kudharauliana, hapana. Na inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Unaona? Maana yake usiache kukusanyika pamoja. Mimi sielewi ibada zenu huwa namna gani hapa. Kama kuna ibada za nyumbani, kama kuna ibada za madhabahuni hapa, na una nafasi ya kuja kwenye madhabahu, usiseme ngoja nipumzike nilale. Panda mbegu zako, huwezi kujua katika mbegu zako ipi itakayoota. Na maandiko yanaagiza ya kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama wenzetu wengine. Tuwakumbuke hata Waberoya waliokusanyika wakayachunguza maandiko waweze kuona kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Tukaribie wenye moyo wa kweli. Jambo la tatu, tafuta na kufikiri yaliyo juu. Tafuta na kufikiri yaliyo juu. Tafuta na kufikiri yaliyo juu. Wokovu ni kubadilisha mfumo, ni badiliko la mfumo. Ni kama hivi tulikuwa analogi, sasa hivi tuko kwenye mfumo wa digitali. Na hata wokovu ni hivyo hivyo. Mtu alikuwa anaenda jehanamu, sasa amegeuka anaenda uzimani, anaenda mbinguni. Wokovu sio kubadilisha dini. Nataka nikushauri ya kwamba kama umeona ngoja nibadilishe dini, nilikuwa naenda KKKT, sasa nije hapa Redeemed, hapa RGC Toangoma, lakini maisha ni yale yale, moyo ni ule ule. Kwa moyo safi kabisa, mimi nataka nikushauri, rudi tu kule kule, nenda ukakae pale pale, kwa sababu nayo ni dini, itakusaidia. Endelea kufuata zile liturujia. Lakini kama umekuja huku, maana yake tulione badiliko, tuone masengenyo yameisha, sasa umekuwa kiumbe kipya. Maandiko yanasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa, tazama yamekuwa, tazama yamekuwa. Isionekane umebadilisha kanisa, lakini badilisha mfumo wa maisha, ya kwamba sasa ulikuwa mwenye dhambi, lakini sasa wewe ni mtakatifu. Wakolosai 1 mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasemaje pale? Tafuta na kufikiri, naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, Na hapo ningependa tusome sisi wote. Kama unaangalia kwenye skrini, hebu tusome sisi wote, au kama una Biblia soma. 1, 2, 3. Hiyo sauti ni kama ndogo sana. 1, 2, 3. Naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa zaidi. Sio alituokoa akatuacha pale pale, alituokoa akatuhamisha. Tukaondoka kwenye mfumo ule, tumeingia kwenye mfumo mwingine. Mtu anapookoka anaondolewa kwenye kifo cha kiroho na kuwa hai kiroho. Ndio maana Paulo akasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipi? Kuna utofauti wa kuwa ndani na kuwa karibu na Yesu. Wengi wa Kristo wako karibu na Yesu. Mtu aliye karibu na hili kanisa amejenga karibu na kanisa, hata wanakwaya wakifanya mazoezi atazijua nyimbo kabla hajaimbwa kwenye ibada, maana anazisikia wakiimba wakifanya mazoezi. Mtu aliyejenga karibu na kanisa hili anaweza kufuatilia maombi mpaka akajua sasa ni Mama Suzi anaomba, japo hajaokoka, lakini ameshajua sauti za washirika. Anaweza kujua mchungaji sijamsikia. Sisi tuko karibu kabisa na kanisa pale. Mama mmoja ni Muislamu tu, nikasema mchungaji, habari ya asubuhi. Salama mama. Shikamo, marahaba. Naona ulisafiri wiki mbili sikukusikia. Sasa ndio nimerudi. Maana wiki hizi sikukusikia, wala Jumatano, wala Ijumaa, wala Jumapili, wiki mbili. Kwa nini? Kwa sababu yuko karibu na kanisa. Na kama tumesafiri na mama mchungaji, atasema hata mama mchungaji sikumsikia, kwa maana yuko karibu na kanisa, lakini aliyoko ndani hayamuhusu. Kuna watu wako karibu na ufalme lakini hawako ndani ya ufalme. Hiyo ni habari mbaya na ni hasara kuliko ya mfanya biashara. Yaani wako karibu na Kristo lakini wao wenyewe sio wa Kristo. Wako karibu na ufalme lakini wao sio wana wa ufalme. Wanajua yote. Na ndio hao hata ikija Christmas wanasherehekea birthday ambayo haiwahusu. Hivi unaweza kwenda mahali ukakuta watu wanacheza ngoma zao, wanacheza ngoma zao. Ukasema hata mimi nimeingia. Wenzako watakuwa wanaenda kushoto, wewe unaenda kulia. Maana hiyo ngoma haikuhusu. Kuna watu wanasherehekea Christmas haiwahusu. Wenye Christmas ni hawa waliookoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii inatuhusu sisi tulio ndani ya Kristo Yesu. Maana walio nje hayawahusu yaliyo ndani. Wazo kuu tunalotakiwa kuishi nalo katika tumaini lenye baraka ni kufikiri yaliyo juu. Mtu aseme amina. Sema amina ya uhakika. Kufikiri yaliyo juu. Kolosai 3:1-4. Kufikiri yaliyo juu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi katika mkono wa kulia wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa. Siku ulipookoka wewe ndio uliitwa marehemu katika mambo ya mwili. Kwa maana mlikufa na uhai wenu baada ya kufa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Hilo peke yake tunaweza tukalizungumza masaa. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Baada ya kuokoka, maana yake tulikufa katika mambo ya mwili. Sijawahi kuona mtu amekufa alafu anatamani ya dunia. Acha kufa kabisa, mtu akifa nusu, maana yake sasa mtu yuko mahututi pale Muhimbili, pale Ocean Road, Ikifika mahali unasema vipi sasa? Leo ameshindwa hata kula. Na madaktari wanasema jitahidini, mpeni chakula hata maziwa. Wanajaribu mpaka kupitia puani mgonjwa ale. Lakini ukienda hospitali kwenda kumtembelea mgonjwa, amelala pale, pole shangazi, asante, shangazi, kuna kitu natamani kula kesho tukuletee, angalau sausage tatu na sambusa na uji walishe, unasaidia saidia. Ujue yuko around huyo. Huyo hana safari. Ila anajua kwamba hawa nikiwa kule uraiani hawanipagi visausage. Hapa ndio mahali pa kuwakamata. Kesho mniletee tumayai utu twa kuchemsha na juisi ya boksi ya aina gani sasa? Kale kaepo kanapanda panda. Huyu hana safari. Lakini mkienda mnajaribu maziwa yanamwagika, mnajaribu hiki, mnarudi na vyakula. Ndio nasema sijui kama itafika kesho, sijui. Sasa marehemu sisi unatingishika bado. Yaani mimi ni mchungaji, nimeenda kushughulikia hata maiti. Wapendwa wamefariki Muhimbili kwenye mochari, mpaka siogopi. Mwingine amepasuka pasuka kwenye ajali. Naingia kumwangalia. Sasa mchungaji, hakikisha kama ndio yeye muumini wako, hakikisha. Naingia namuhakikisha, mkono jamani ulitoka mpaka wameuweka juu kama mwenge, wameuweka juu ya kifua. Naweza kuushika nikaurudisha mahali pake. Jamani bosi, mwekeni hata kwenye jeneza, mwekeni hivi. Alafu sasa nikuta ile maiti iko pale. Mchungaji, chapati mbili. Yule amekufa. Mtangazaji mmoja alikuwa anapita radio, naenda kumaliza hii, alikuwa anatangaza hii kipindi cha radio wakati wa kazi. Ilikuwa Radio Tanzania wakati wa kazi enzi zile. Amepita kwenye wodi, niko Mwaisela sasa, mgonjwa ndio huyu, mama unaendeleaje? Naendelea vizuri baba. Tuma salamu. Atuma salamu kwa mama yangu mdogo akiwa pale Lindi, anatuma salamu. Wanaenda wodi nyingine, wanaenda kwenye ajali, wakafika mochari. Sasa tumeingia chumba cha maiti, tumemkuta mhudumu hapa. Kaka, habari yako? Nzuri sana. Habari za kazi? Salama kabisa. Hiki ni kipindi cha wakati wa kazi. Tumefika hapa. Unaionaje kazi yako? Kazi yangu murua sana. Kazi yangu ni burudani kabisa. Mtangazaji akasema, kwenye chumba cha maiti unakaa na maiti, sasa burudani kivipi? Sasa ndugu mtangazaji, yaani hakuna kazi nzuri kama hii. Na mimi naomba tu viongozi wangu wasije wakanibadilisha kunitoa kwenye chumba cha maiti. Mtangazaji akawa anashangaa, kwa nini unashughulika na maiti zingine zimepasuka, zingine hivi? So ndugu mtangazaji, na unakula na nyama sasa tena vizuri sana. Hata hivi nimeagiza ubwabwa hapo, wananiletea na nyama, baadaye nitapata chakula. Sina matatizo kwenye eneo hilo. Sasa kwa nini? Sasa unajua wanaoshughulika nao ni waungwana. Unaweza kumvuta mguu kamtupia pale, anaonyesha ushirikiano. Mkanyage juu yake, tembea juu yake, yeye hana matatizo. Shida kwa walio hai. Hata kwenye daladala ukimkanyaga tu, wewe bwana vipi unanikanyaga bwana, wewe namna gani bwana? Huna macho? Na mwenzake anajibu, miguu sasa ina macho, miguu ina macho. Wewe kwa nini nimekukanyaga, si uondoe mguu? Ngumi zinaanza kuanza kupigwa pale pale. Hao ni wale walio hai. Ila akasema hawa waliokufa hawa ndio wanafaa. Nataka nikwambie tufe kwa ajili ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo mengine lazima uonyeshe umekufa na uhai wako umefichwa pamoja na Kristo. Ni vipi uwe hai kwa mambo ya mwilini? Njoo kwenye maombi sasa. Leo nimebarikiwa. Bishop, leo nimebarikiwa. Kusema kweli, nimebarikiwa sana. Wakati wametuongoza sifa, wametuongoza kuabudu. Nimependa.
Mimi ni mwimbaji na ni mwalimu wa praise and worship. Wimbo mmoja tukiongoza, mbingu ikikubali, mwanamke anaanza sasa, mbingu imekubali, tumebarikiwa, anaanza, anamaliza huo, anakuja mwingine. Chimbua tumtupe shetani, chimbua, chimbua, chimbua. Una adabu. Yaani watu wamezama. Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza wapendwa, ngojeni kwanza. Yesu ni fimbo, tembelea. Una adabu. Unataka uimbe nyimbo zote ulizoorodhesha mpaka za mazishi. Ati tonane mtoni. Zote. Hapana. Kuna sehemu nyingine naenda mimi wanafanya vitu vyao, kuna nyimbo wanaimba mimi siimbi. Chimbua tumtupe shetani. Kwa maana mpaka wimbo uishi wamemtaja shetani mara 200. Na Yesu hajatajwa pale. Inamaanisha nini? Kwa hiyo mimi nawaangalia tu. Nawaangalia tu. Nawaangalia tu. Yesu ni fimbo tembelea. Yesu amekuwa fimbo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yesu amekuwa fimbo. Unafikiri unamsifu, unachukua nyimbo za watu wa dini wasiookoka. Lakini umeimbwa wimbo wa kumgusa Bwana. Unajua Bwana akiguswa mbingu zinaachia. Na mbingu zikiachia wala msitulazimishe. Inueni mikono sasa. Asiyeinua mikono kwa Bwana ni mchawi wa hii ibada, mchawi mwenyewe. Ukiona mtu hainui mikono ni mwanga, huyo amekuja kuroga ibada. We imba. Na kama mbingu zikiachia utaona mikono ya watu inapanda yenyewe. Mikono ndio hiyo inainuka. Haujawaambia watu twende chini, wanasujudia wenyewe. Wamekuja kuabudu. Wamekuja kuabudu. Maana uhai wao umefichwa pamoja na Kristo. Ya nne, uwe mvumilivu. Yakobo 5 mstari wa 7 mpaka wa 9. Uwe mvumilivu. Yakobo 5 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Niweke pale. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Tuendelee. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya milango. Leo watu wanafikiri Yesu yuko mbele. Maandiko yanasema msinung'unikiane. Na nataka nikwambie kuna jambo la hatari siku za leo. Yesu yuko milangoni, maandiko yanasema. Na kama umeahidi kwa Bwana, kama naahidi kwa Bwana 50,000, ujue toka unaahidi hiyo hela sio yako. Toka uliposema nitatoa laki, hiyo hela sio yako. Unapochelewa kuileta unatusumbua. Ina mwenyewe. Tusisumbuane. Toa hela ya Mungu uliyoahidi, ukanyosha mkono mwenyewe. Anayetarajia mtoto anakuwa na uvumilivu sana, hata kama mazingira yanasumbua. Ni mwanamke yupi mjamzito tumbo miezi 8 akalalia tumbo? Mazingira yanakuwa hayaeleweki. Mimba ikishaingia mama, chakula hiki hali, hiki hali, harufu hii hataki, sabuni kuogea hii, vinatoka mavitu usoni, maupele, vitu gani. Mwingine mpaka anamisi mume wake akiwa kazini. Sasa mume wangu utakuja saa ngapi? Usipitie kokote uje hapa. Mimba hiyo. Baba akifika, ili nalo Si usogee huko. Wengine zinawatuma kula mawe. Anaokota bonge la udongo, anaanza kulitafuna. Sio kwamba anapenda. Kuna kiumbe kiko ndani. Kuna maono yako ndani. Alikuwa anavaa vizuri, sketi nzuri zinamkaa vizuri, viatu vyake virefu, anatembea mwenyewe kwa maringo na madaha, anapendeza. Leo nywele timu timu, amevaa mdera umenyumbulika, bega lote liko nje. Maana dera kulivaa sio issue, issue kulishikilia sasa. Haeleweki mama wa watu. Ndio watoto wengine walimuona mama ana mimba miezi, ametoka kliniki miezi 8 na jua la Dar es Salaam limempiga. Anakatisha kwenye shule ya msingi, kuna uwanja watoto wanacheza kampira. Jua la saa 8 saa 9 ametoka kliniki. Ameweka na kikoi chake pale mama na visando. Tumbo liko pale. Kamoja katoto katundu sana, kale miaka kama 8 9. Simamisha mpira. Kakasimamisha mpira. Wote Johnny, Johnny haraka haraka. Akawaita wenzake. Jipangeni, wakajipanga. Hii ni njia ndio anakuja kupita yule mama. Sasa hapa mheshimiwa anakuja kufanya mkaguo, anakagua gwaride. Alipofika yule mama, Mungu ibariki Afrika. Yule mama tumbo lake, nitawachapa, nitawachapa. Nyinyi fanyeni mchezo. Ana uwezo hata wa kuwachapa. Ni mazingira yamemsababisha awe vile, lakini si kwa kivumilia, akijifungua mtoto wake. Na si wanaume, si kazi yetu ni kuwasogeza mpaka pale kwenye kujifungua mlangoni. Haya, umemfikisha bwana, kesho asubuhi lete chai. Unaweza kwenye simu, na simu amenyang'anywa. Nesi bado, bado anapambana. Kijifungua sasa, amejifungua. Mtoto gani? Wa kiume. Wow. Wamama ona jinsi walivyo wazuri. Umefika kitandani sasa pale. Katoto ndio hako. Kamera kaangalia. Toto. Toto. Mama anasema huyu hapa mpe jina. Huyu ni Mwakiswalele. Na jina unamtutusa nalo pale. Kazi yetu ni kupeana majina tu, Andrew nani nani majina. Lakini kule mtakuja mnaenda nyinyi. Hiyo nayo ni neema na Bwana watangulie katika hilo. Acha tuendelee. Lakini itakiwa mtoto angalau mmoja, baba nawe awe na experience. Mama anazaa akiwa hapa naona, hata naambiwa daktari anamwambia leta mkasi huo mister, leta mkasi huo. Leta huo wembe tuchane hapa. Leta hiyo dawa. Tulikuwa tunatoka kule na adabu zote. Unamwamkia mke wangu, shikamo, umeamkaje? Umeamkaje? Nimeamka salama. Nilikuwa na mwanangu mmoja Shangwe, wakati mdogo. Shangwe jambo, jambo, shikamo, katika dogo, ana miaka 3. Shangwe umeamkaje? Si nimeshuka tu kitandani. Ya tano, dhambi iwe marufuku maishani mwako. Yohana 8:1 mpaka 11. Yohana 8:1 mpaka 11. Niwekee pale tumalize ngwe. Dhambi iwe marufuku kwenye maisha yako. Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, nasoma kwa haraka. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka katika mlima wa Mizeituni. Asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru tuwapige kwa mawe wanawake kama hawa, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika ardhi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika ardhi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akainuka asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, nenda zako, wala usitende dhambi tena. Wewe uliambiwa nenda zako wala usitende dhambi tena. Zinatoka wapi hizo? Nimalize na ya sita. Shindania imani yako. Shindania imani yako. Shindania imani yako. Yuda 1 mstari wa 3. Yuda 1 mstari wa 3. Yuda sura ya kwanza mstari, ni sura moja tu katika Yuda. Yuda 1 mstari wa 3 inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Tumekabidhiwa imani mara moja tu, watakatifu. Na hapo nataka nikwambie, mume, usiruhusu mke wako awe sababu ya kuibandua imani yako kwa Yesu Kristo. Mke, usiruhusu mume awe sababu ya kukutoa kwa Yesu. Mzazi, usiruhusu mtoto atoe imani yako kwa Yesu Kristo. Na mzazi pia usiruhusu mtoto atoe, au mtoto usiruhusu mzazi atoe imani yako kwa Yesu Kristo. Tumepewa kuishindania imani mara moja tu. Andiko la pili na la tatu nisome Ebrania 11 mstari wa 13 mpaka wa 16. Ebrania sura ya 11 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Nasema Ebrania 11 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Tumefika. Hawa wote wakafa katika imani, walikuwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri ya kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Tuendelee. Maana hao wasemao maneno hayo waonesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Twende. Na kama wangaliikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurudi, yani kule Misri. Twende. Lakini sasa wanaitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji, amewatengenezea mji. Kwa hiyo Mungu haoni haya kukuita wewe mtoto wake, maana amekutengenezea mji. Lakini amesema ya kwamba wenzetu waliitamani nchi ile, acha hiyo ije kwetu. Ni vizuri hapa tufanye mambo yetu, tufanye biashara, tujenge, tuzae, tufanye nini, twende kwenye sherehe na kadhalika na kadhalika. Lakini mtu asikuchafulie safari ya mbinguni, ukijua ya kwamba wewe ni mpitaji na msafiri juu ya uso wa nchi kama walivyokuwa baba zetu. Andiko la mwisho, Ebrania 12 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ebrania 12 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Biblia inasema hivi, na hapa ningependa kama una Biblia tusome sisi wote, au kama unafuata pale kwenye screen tusome sisi wote kwa sauti kubwa ya kusikika. 1, 2, 3. Hamjafanya vita. Asante, tumeenda vizuri. Nikihesabu tunasema kwa sauti kubwa. 1, 2, 3. Hamjafanya vita hata kumwagika damu, mkishindana na dhambi. Tena mmeyasahau, hapo namalizia. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau maonyo ya Bwana, wala usife moyo ukiadhibiwa naye, wala usife moyo ukiadhibiwa naye. Lakini pale tulipopita mstari wa 14, mstari wa 4, hamjafanya vita hata kumwagika damu ukishindana na dhambi. Kwamba dhambi imesimama hii ya kwamba utasurvive ama utacompromise, ya kwamba sasa ngoja tu basi, Mungu anajua moyoni bwana, Mimi nampenda Mungu moyoni, kimoyo moyo nampenda Mungu. Mimi nampenda Mungu. Kama umeokoka na mume wako ambaye hataki kuokoka ajue umeokoka. Useme naenda kumsalimia shangazi na kumbe unaenda kanisani. Umwambie nimeokoka. Vita itainuka, lakini yupo mtetezi atakaye kupitisha kwenye hiyo vita. Kama ni mtoto umeokoka, waambie wazazi umeokoka. Useme naenda tu kufuata maombi. Mwambie umeokoka. Ikiinuka vita, yupo mtetezi atakayekupitisha kwenye vita ile. Kwa sababu haujafanya vita hata kumwagika damu ukishindana na dhambi. Leo sisi tunapita kwenye njia ambayo ina alama ya damu. Watu walikatwa kwa misumeno, waling'olewa macho, waliuawa, walipigwa, walichubuliwa, waliliwa na wanyama, walisulubiwa wakiwa hai, walitumbukizwa kwenye mashimo ya wanyama, waliteswa vibaya, waliumizwa. Katika Waebrania 11 ukisoma yote utaona jinsi inavyosema. Lakini wakasema walishikilia. Wanakuja wanaambiwa kwamba kifo ni kesho, amua leo, achana na mambo ya Yesu. Sasa isiwe ajenda. Badala ya kuwa kesho kifo, sikiwe leo tu. Kwa sababu hiyo hapo tusijadiliane. Nilishaokoka, niliokoka. Usiwe mjadala kuhusu maisha ya Ukristo. Sasa hao watu ni adimu sana leo. Katika hao wachache yamkini unaweza kuwa mmoja wapo, ama yamkini unaweza usiwe ndani ya mmoja wapo. Mwenye kuyajua hayo yote ni wewe mwenyewe. Nimekuja niwaambie ya kwamba parapanda karibu litalia. Tutaondoka katika uso huu wa dunia na kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana kupokea ijara ya matendo yale aliyoyatenda, kama ni mema au kama ni mabaya. Tusimame. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,